Hey fam, thank you so much for clicking to this video. Thank you for the love, for the support. Guys, I really appreciate your support. I don't take it for granted. My new subscriber, thank you so much for joining and welcome to the family. Feel free, feel at home. My returning subscriber, I appreciate you all. I appreciate any you guys. I salute you. You are amazing. I love you all. So guys, in my previous video, tulikuwa tumeongea nikawaambia kuhusu Pamela and Oga Obinna. In my previous video guys, niliwaambia kuhusu Pamela and Oga Obinna, nikawaambia guys, nashuku kama wana date, cause pia mimi sikuwa na full information ya kusema Pamela kama wata date, cause mimi nilikuwa nimeambiwa na msee fulani na msee fulani hapo hivyo Pamela and Oga Obinna wanaonekananga pamoja, mara amemhamisha, mara amefanya nini. Hizo story zote ni mimi nilikuwa nimeambiwa, so sikuwa sure, so I was following up there, nilikuwa nafanya analysis zangu nijue kama hii kitu ni ukweli ama ni uongo. So I am here with the truth. If you are new here, thank you so much for joining. Don't forget to subscribe to the channel. So nyinyi guys mnajua Pamela from the beginning, venye alikuwa na ametoka mali ametoka, venye alikuwa kitambo ako na amechapa kizungu fulani hapo, anaongea kizungu fulani hapo, venye sasa tulikuwa tunaelewa kizungu yake, but hiyo ndio ilimleta mjini hiyo kizungu yake, ama ilimleta kijijini ama mjini. Yeah. So you guys, juzi kwa hiyo video yangu ni jana, I think ni jana ama ni juzi, nikawaambia kwa hiyo video nikawaambia Pamela, Obinna alihamisha Pamela, akamtoa place alikuwa anakaa place ya kwanza, akampeleka place nyingine. Wakawa sijui ni nini, sijui shida ilikuwa ni nini kwa hiyo plot. Wakaona hiyo plot sijui eti haibambi tena, iko mbali na job, wakamhamisha. Nisikize vizuri, usikuje kuniambia hapo chini ati vivi wewe sijui unafanya nini. Usikuje kuniandikia vitu hapo zenye hazieleweki. Sikiza video. And guys please, mtu akiposti video, just to watch the video to the end so that you understand this person, what is this person talking about. Instead of you coming una watch 1 minute alafu unakuja hapo chini una comment. Hiyo sipo, huwezi kuwa umeelewa video, huwezi kuwa mtu anaelekea wapi. It is good you watch the video, at least unasikiza mtu anasema nini, alafu utapata kila kitu unataka. Thank you. So nikamwambia kwa hiyo video ingine alifanya nini? Alihamishwa place ya kwanza, akahamishwa place ya pili, akapelekwa sasa hizi kwa place ya tatu. Na amehamishwa na nani? Na brother ya baby, which is Obinna. Okay? Mwenye anamuita bosi. So tukisonga hapo hivyo akamleteanga tena zawadi fulani hapo hivyo Mother's Day. Hiyo zawadi ikutoka kwa fan, kutoka kwa anyone else, ilitoka kwa Obinna. Akaipeana kwa mtu akamletea kwa show. Okay? Aya, second amempeleka yeye amempeleka juzi, simeona. Yeye amempeleka juzi ya kuoshwa meno, ikazoa utata mingi sana, watu wakaongea vitu mingi sasa, na hiyo ndio imefanya watu wakajua Obinna and Pamela, they are into something else, not Bosi and brother and whatever. Okay? So I'm going to the point and I'm taking you step by step so that you guys you understand. Okay? Akampeleka akaoshwa meno, na kando na kumpeleka kuoshwa meno, inasemekana juju mwenyewe Obinna tulishtukia tu Obinna amekaa hapo na Pamela akuja hivi akishutiwa kwa video. You guys, I think you guys saw that video nyambalo nini, trouser ya white na top ya white. So before hapo kumbe walikuwa wamesha meet kitambo. Before hiyo masaa yenye tuliona wanashoot akiingia sasa ndani, Pamela akiingia ndani. Sasa kuna hii masaa ingine walishoot, kumbe walishoot walimeet kumbe kitambo, wakapelekana hoteli wakakula, yani waka have a good time together. Guys, ni siwezi weka hizo video hapa kwa sababu nikiweka hizo video hapa zitanipea violation ama zitanipea nini, YouTube itaniambia nina violate policy zao. So that's why siweki video hapa. So after that, after kupelekwa kwa hoteli wakakula, kila kitu kakuwa sawa, ndio sasa wakafanya nini? Wakaamua kumpeleka nini aoshwe meno. Na Obinna alikuwa amesema anataka kenye atajioshea kienyeji wake. Sasa ndio yeye amejioshea, anajioshea Pamela. Anajioshea Pamela pole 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 pole. And me, for me, I am so happy because heri ajioshee basi kienyeji wake kuliko washinda kitu stress baby wakisema ati demu wa Facebook alikuwa akidate na yeye, demu wa Facebook alikuwa sijui akifanya nini, demu wa Facebook sijui alikuwa akifanya nini. Bado sijawaambia point bado.
Mimi hizi ni ninasema so that if nasema venye Obinna alisema yeye atajoshea kienyeji wake. So ni kama ameanza kujoshea kienyeji wake polepole. Mwana amempeleka ayuko nini za meno. Aya, mkando na hapo mkaona akampeleka kwa nini kwa kichwa. Hiyo inaitwaje? Ni dye. Sijui inaitwanga aje. Sijui ni inaitwanga nini? Hizo kala za nywele. Akaenda akawekewa hizo kala kwa nywele. Haya, mkaona meno ziko sawa, zimewekwa mawaya ziko kwa meno. Sasa saizi ako sawa. Leo umeona ni leo ama ni jana umeona akimfundisha kufunga belt kwa Range Rover yake. Haya. Ni nini nyingine? Suni haya, juu alafu hiyo video yenye alishoot na yeye wakirokishana meno, amepost kwa ile channel ya Zabe na ameandika Obinna and Pamela. So let's expect more about them. Let's to expect more video from them and more video together as kama nani inaitwa nani? Dem mtu na boyfriend yake. Acha niseme hivyo. Hiyo sasa ndio point, mtu na boyfriend yake. So Obinna and Pamela, they are seriously in a relationship. Mwenye kwa yule ajui wako wana-date. Usikuje kuniandikia vitu hapo yenye uelewi. Sikiza video kwanza mpaka mwisho alafu uelewe. Ukianza kuandika vitu kama hujaelewa, kama hujasikiza video hutaielewa kitu yoyote. Na utakuja useme wewe ni mbaya, wewe sijui unafanya nini. For mimi nimefurahia sana kusikia they are dating. Hiyo naye nimekuwa sure kabisa, mpaka videos niko nazo, clips niko nazo hapa hivi nimetumiwa, lakini naogopa kuweka hapa. YouTube inanipea violation. Naogopa. Hata kuna video nyingine hapa nikanga hapa juzi nikapewa violation. So siwezi, sitaki kuweka na ni risk. Naogopa. Maybe ni post kwa Instagram yangu muende muone. So they are seriously in a relationship. Mimi I'm so happy because baby atapumzishwa matusi na watu. At least matusi zitapunguka. Because watu wanamtukana sana, oh unajifanya na Obinna, oh sijui unafanya nini Obinna, oh sijui Obinna si type yako, oh Obinna sijui anafanya nini, oh Obinna sijui nini nini. Hizo zote kwa baby najua saizi zitakatika. And I'm so happy. Wacha wa date, wacha wafanye kile tunataka kufanya. It's okay. Sisi letu ni macho na kuwa support tu. As their brothers and sisters. Sisi letu ni kuwa support tu. So hiyo ndo news yenye iko kwa sasa. Sitaki leo niongee sana, hata sina mambo mengi ya kusema leo. Mwenye tu hiyo ka video nimeona na huyo mtu nilikuwa nimemfanyia, nimemtumia anichunguzie mwenye ako karibu na wao, amenichunguzia na ameniletea ukweli wote. Sasa hiyo ndio nimewaletea. Tena msije kuniambia ati oh, msije kunibash hapo chini kwa comment section. Kindly, kindly, kindly usinibash. And if you haven't subscribed to the channel, kindly subscribe. To figure at 10,000, subscribe to the channel and like the videos. Don't forget to like the video. And if you love this content, you can share me out. Yes, you can share me out. And in case you have anything, pia unaweza kuwa na nini yako umetafuta, pia umeona pia kuna uchunguzi wako umechunguza kuona kuna vitu venye naenda, pia unaandika hapo chini, pia nitakuja pia nita highlight comment yako. Yes. Yes, my darlings. Hiyo ndio venye mambo iko. And in case you have any question, unaweza niuliza hapo chini kwa comment section. In case unataka nifanye video, nitafute video ingine anything kuwahusu ama anything kuhusu nani, kuhusu mtu yote mwenye unataka nitafute, nitatafuta nikuje pia nilete hapa pia tuongelee, tunaongea no hard feelings. We are just talking as sister and brother, mama, mama, yeah. Yes, tunaongea. And blessings to you all. Thank you so much for the support. I really appreciate your support, guys. Your support is highly, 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 highly appreciated.